Asema Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yuallimuna al-istikharata fil umuri kulliha, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akitufundisha istikhara katika mambo yetu yote. Hii ni ibara ambayo ameifungua kwa maneno yake Jabir bin Abdullah ili atufundishe yale waliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwanzo atuambia kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa yuallimuna al-istikhara, akitufundisha istikhara. Kwa hivyo istikhara tunayojua sisi, ambayo tuifahamu na wengi wetu tushaisikia na wengi wetu kadhalika tushaitekeleza, ni jambo ambalo limefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye mwenyewe amewafundisha masahaba. La pili atuambia Jabir radhiallahu anhu, fil umuri kulliha. Na hapa ndipo ambapo nawaomba ndugu zangu Waislamu tukae kwa makini katika tamko hili, tulitaamali na tulitie katika fikra na katika mawazo yetu kwa makini. Asema Jabir radhiallahu anhu bin Abdullah anhuma, asema kana Rasulullah alayhi salatu wasalam yuallimuna al-istikhara fil umuri kulliha, alikuwa akitufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama istikhara katika mambo yetu yote. Tusimame hapa kidogo. Istikhara wamefundishwa masahaba waitekeleze, waifanye katika mambo yao yote, mambo makubwa, mambo madogo, mambo yaliyo ya sahali, yasiyokuwa ya sahali, ya kila jambo. Fil umuri kulliha, na kulli min alfadhi al-umumi, katika mambo yetu yote, min ghairi istithna. Madamu ni mambo ya mubah, madamu ni mambo ya mustahabbat, basi tunaleta istikhara ndani yake. Mambo ambayo hayana istikhara ni mambo mawili: mambo ya wajibat na faraidhi hayana istikhara, mambo ya muharramat hayana istikhara. Wajib ni lazima utekeleze na muharram ni lazima ujiepushe nayo, hakuna cha istikhara humo ndani. Lakini mengine yote yaliyobakia tunatekeleza ndani yake istikhara. Kwa hivyo somo ambalo tunalipata hapa ikhwani, kabla tukiendelea mbele, ni kwamba kinyume na vile ambavyo sisi wengi katika Waislamu hudhania au tunavyojua juu ya salatu istikhara, ni kwamba dua ya istikhara ni ya jambo maalum. Kileo imezoeleka salatu istikhara Muislamu yuiswali mara moja peke yake mara nyingi katika maisha yake wakati atakapooa. Na binti naye kadhalika, mwanamke pia yuiswali wakati wa kuolewa. Siku gani nyingine umeswali istikhara? Hakuna. Mume ataiswali ikiwa ataka kuoa, na ni kwa sababu ni jambo ambalo amelisikia watu wakilisema na watu walitekeleza kwa wingi. Lakini hadithi hii ya Jabir bin Abdullah atufundisha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amewafundisha wasali salatu istikhara fi al-umuri kulliha, katika mambo yao yote, wala sio katika kuoa peke yake, wala sio katika mwanamke kutaka kuolewa peke yake, katika kila jambo, madamu ni jambo la mubah, madamu ni jambo la mustahabbat. Hivi leo Waislamu katika maisha yake, kila leo, kila siku mbili, kila siku tatu, au pengine kila siku, kuna mambo ambayo pengine alikuwa yuhitaji ndani yake kuswali salatu istikhara, lakini labda ni kwa sababu ya kutotaamali maneno kama haya na mafundisho kama haya matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tulikuwa tunadhani ya kwamba salatu istikhara ni makhsusun lizawaj, makhsusun linikahi, lakini la, katika kila jambo. Mtoto wako amemaliza shule, ametatizika, je, niende nikafanya kozi hii au nikafanya kozi hii? Matokeo ya form 4 yalitoka juzi. Watoto wanaelekea kwenda kusoma katika vyuo vikuu.
Dirasat aljamiia. Sasa ameitwa kozi hii, ameitwa katika kozi hii, au yeye mwenyewe ana raghba ya kufanya kozi hii lakini hajajua afanye ipi katika hizi kozi mbili. Sasa mbaki yuafikiria, ametatizika, hajui la kufanya, wakati kuna mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo kama haya. Kadhalika katika mambo ya biashara, una biashara fulani, hujui uingie katika ile biashara au usiingie, ufungue ile biashara au usifungue, uongeze line yako ya biashara fulani au usiongeze, uende ukafungue branch ya biashara Nairobi au usifungue, ufanye jambo fulani au usifanye. Umetatizika, lakini mwishowe unakwama, hujui ufanyeje. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupa njia ya kutokea. Mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, Jabir bin Abdullah asema radhiyallahu anhuma, fil umuri kulliha, alitufundisha tusome na tuombe dua ya istikhara katika mambo yetu yote. Hata mambo ya kawaida. Wewe unaweza kuona mambo jambo la kawaida, unataka kununua gari, jambo la kawaida hili, lakini ni sunna kadhalika kuswali istikhara. Wala kununua bidhaa fulani, swali salatu istikhara, wa hakadha wa hakadha fi mubahat. Atuambia Jabir bin Abdullah namna Mtume alivyokuwa akiwafundisha hii dua, asema kama yuallimuna surata min alquran. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akitufundisha dua ya istikhara kama alivyokuwa akitufunza sura ya Qur'ani. Maana ya hii tashbih ni kuwa Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiwafunza kwa namna ambavyo alikuwa akiwafundisha Qur'ani inavyosomwa, sura ya Qur'ani, ili kuhakikisha kwamba hii dua wameihifadhi ilivyo kwa matamshi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na kwa maneno yake yeye mwenyewe vile alivyofundisha Mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na Mtume salawatullahi wa salamuhu alayhi hilo kulifundisha akalisisitiza, maana sura ya Qur'ani alikuwa kadhalika akiifunza Mtume alayhi salatu wasalam kwa namna ambayo sahaba wamefika daraja ya kuhifadhi zile sura vile alivyozisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam.